Naam, karibu na ujambo mtazamaji wa Supa TV, tunakusogezea Yanga yako na hapa leo moja kwa moja mpaka home ya MZEE WA UTOPOLO. Yeye ndo atatuambia ni wapi anapoishi, sehemu yake anapoishi. Watu wengi wamekuwa wakitamani sana kujua anaishabikia Young Africans. Huyu bwana anaishi wapi? Huyu bwana anakaa mjini anaishi wapi? Kwa sababu wameshazoea kumuona akiibuka tu uwanjani, anatembea zake zile. Sasa bwana ndugu yangu, kwanza ungejitambulisha kwa majina wakakujua watu, alafu pia na eneo unalokaa bwana.
Mimi kwa majina halisi kabisa naitwa Mashaka Kapingo, rais wa Wahehe wote Tanzania, mtaalamu wa kuvaa singlet yenye mikono mirefu. Mimi bwana huku Majohe, kwanza huku ndo Majohe. Watu wanaweza kajiuliza Majohe Lada Chuo maana yake ni nini? Majohe Lada Chuo hii unavyoiona hii inaitwa Majohe. Sasa lada imekujaje? Lada kuna chuo, yani zamani kulikuwa kuna mtambo wa kuongozea ndege, na sasa hivi labda watakuwa wameshauhamisha. Sasa wakijumlisha lada, sasa kuna chuo mle mle ndani, kuna chuo cha wanafunzi. Sasa wakijumlisha ile lada ile, wakija kijumlisha na kile chuo, ndo maana akaita Majohe Lada Chuo. Kwa hiyo kwanza niwashukuru kwanza kabisa Supa TV kwa kunitembelea mimi rais wa Wahehe wote Tanzania. Sasa hivi wananiita rais wa Majohe. Kwa hiyo nawaomba waandishi wa habari, sio tunaonana uwanjani tu. Unajua uwanjani kule unaongelea habari ya mipira mipira, lakini hawajui tunakoishi. Unajua binadamu sisi, unajua tunakuwa jeuri au tunakuwa tunajidai wakati tunatembea tukiwa hai. Unajua Mwenyezi Mungu huwezi jua. Unaweza ukatembea leo unatoka kushangilia Yanga, mwisho wa siku hata barabarani humo unashangaa homa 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 uchali. Oh, si umefanya yeye mara homa. Watu wanaanza kuulizana, wewe alikuwa anakaa wapi? Alikuwa anakaa. Sasa nikiwa kama mimi afu unakuja kwanza watu wanataka twende kwa mzee wa mivuvuzela, mzee wa hip hop, rais wa wote Tanzania, tunasikia na kama Majohe hivi kwake, unaanza kuuliza, unasema ina maana tangia aanze kuja Benjamin Mkapa au hata kwenda mikoani, ina maana hata nyinyi waandishi wa habari kweli mnashindwa hata kupajua nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi niwashukuru watu kama nyinyi mnaotumia idea kama hii, naomba hata watu wengine wawafate Supa TV kwamba twende mtaa kwa mtaa, wale mashabiki nguli kabisa wa Yanga, mazingira wanaokaa, ili wao wanajua kabisa wanavyotuona Benjamin Mkapa kule kwamba mashabiki kumbe kama mimi na kumbe huyu bwana anakaa Majohe Lada Chuo. Kwa hiyo nawaomba wengine wafate nyayo hizi za Supa TV kututembelea watu kama sisi na si kukutana tu Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwashukuru na karibuni sana. Huku ndiko Majohe Lada Chuo ninakotokaga mimi rais wa yote Tanzania, shabiki lialia, shabiki hamasa wa Dar es Salaam Yanga Africans. Yanga ilipo na mimi nipo, nasema mwaka huu situihe sikukileka kinu, kila kinu wewe tuitegula. Aidha labda Simbilisi bora tumlekile, labda makombe kama iga. Kwa mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania, nikiwa huku Majohe kushirikiana na Supa TV. Kwanza nawapa big up sana Supa TV kwa kunitembelea mpaka nyumbani. Hawajajali gharama, hawajajali nini, ila walichokisema wanataka wapajue anapokaa shabiki lialia wa Yanga ni wapi, sio kukutana tu uwanjani. Kwa hiyo Supa TV, wazungu wanakuambia mko very good, very, very smart. Waswahili wanasema mko vizuri, mko bomba, mko poa kabisa. Thank you, thank you. Na wahe tunasema nyela Supa TV muvanofu tena mwifanya finu finofu ibidi figwe na media mbesili. Kwa ukimwona Supa TV au ukiona media imekwenda mpaka barabarani au mtaani kwa mashabiki, hiyo media iko vizuri, yani iko bomba. Lakini ukiona media inamtaka shabiki mpaka iwe inamuona Benjamin Mkapa huku Chambara Bibi, hiyo media bado. Lakini ukiona mpaka inakuja huku Majohe, hiyo TV iko bomba, iko smart, iko thank you kwenu, heshima kwenu, big up sana Supa TV.
Bwana kikombe.
Super. Hiki kikombe nitatembea nacho wiki zima, hiki hata kwenye mechi zinazofuata, hiki cha wasimbilisi watoto wa Mudi. Hata kule Benjamin Mkapa asiponiona, naombeni nyinyi Supa TV muwalete Simbilisi kwamba mzee wa Dar es Salaam Yanga Africans anasema msipomuona Benjamin Mkapa, anasema tuwachukue akawakabidhi kombe lenu la msimu 2022 2023. Hili ndio kombe lao. Kwa mkiwaona watoto wa Mudi aka Simbilisi wale wenye uongozi mbovu wa chakubanga chakubanga, kamateni waambie twendeni kwa MZEE WA UTOPOLO, twendeni akawafute jasho. Kombe lao hili hapa la msimu huu.
Bana, ile ilikuwa utopolo. Hii ni nini? Jina lake.
Hiki kiko
Lipe jina ambalo litaishi kama lilivyoishi utopolo.
Hiki ili lisaduloni. Kwa hiyo ili lisaduloni ili valongele vala Simbilisi.
Ili saduloni lyao ilipa ili vase vategule wetu gana shida nalyo valongele vala Simbilisi vase vategule ugusaduloni gwao ugwipa ili lisaduloni FC. Hey, ili lisaduloni FC valongele lisaduloni FC vase vategule lisaduloni lao FC lipa jamani.
Kwa hiyo watu wakisema kwamba wamepewa kombe, wanapewa kombe gani sasa hivi?
Hey, wale
Waambie mashabiki kwamba bana, wakipewa kombe watu wamepewa kombe hili.
Jamani, nene Mashaka Kapingo nguva kabizili ili sadloni vala vatoto va mudi vakuikemela sijui Simba Sport Club, lakini nenguva kemela kama Simbilisi nguva ndita denaga na mwaka denaga, hili ndo sadloni liao valongele vase vategulisa, kwa sababu nilivyokueleza kwamba Simbilisi kwamba Mohamed yule mlafi, kwa sababu unavyozungumzia Simba zamani alikuwa kaenea alikuwa na miguu mabanda mafigo, lakini Mohamed alivyokuwa mlafi tunamuona kala mbavu, kiuno, utumbo, mapupu, bandama, limebaki bichwa tu. Kwa hawa ni Simbilisi, kwa ambieni Simbilisi ili saduloni lyao ili hapa ili vangulongele basa vatego ili saduloni lyao vatufungite tarehe 16 vakuifanya maoge lakini kulikombe amaoko wagisirelenaga lakini wewe kumakombe amaoko gali kuchanya valongele Simbilisi likombe lyawo ilipa lisaduloni ilipa lisaduloni muse mtegule lisaduloni leo watu wetu kuidai twetu inesa nesa lisaduloni lenu muse mtegule nendi lile manene muse mtegule lisaduloni lisaduloni nani kama Super TV? Mimi naipenda Super TV ilonitembelea nyumbani kwenu kwangu huku pande za Majohe. Je, wewe unapenda TV gani? Endelea kusubscribe, endelea kutazama Super TV, brand kubwa kabisa yenye chata, yenye logo ya kufanana fanana na Dar es Salaam Young African. Ukiangalia Super TV na mimi haya inafanana fanana, ina meta meta, inapendeza. Nani kama si Super TV? Twinoma.
Bwana, huyo ni mzee wa Utopolo, tumekuja mpaka nyumbani kwake, tumekuja kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na Yanga yake, na ameshukuru kweli Super TV kwa sababu wameijua, na mimi nimemaliza kuzungumza naye, ndio naondoka sasa. Kuna madini makubwa sana ambayo nimeyapata kama Juma Super Sub Striker, nimezungumza na mzee Utopolo, lakini pia hii yote ni maeneo ambayo anaishi na anafahamika kwa jina hilo la mzee wa Utopolo. Bwana, hii tulikuwa naye tunapiga story mbili tatu. Mimi nikwambie tu mtazamaji, ni Super TV, endelea kufuatilia TV pendwa na TV bora, mashabiki wa Young Africans. Tunakusogezea Yanga yako, si eneo lilopo, tunakufuata mpaka ulipo. Ulikuwa nami wakati wote Juma maarufu Super Sub Striker. Endelea kuishi na Super TV.